Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, tuangalie kundi la A, maanake michuano hii ya klabu bingwa bara Ulaya inaendelea leo usiku baada ya vigogo wengine kufuzu katika hatua nyingine. Je, leo nani anakutana nani? Liverpool watakuwa nyumbani dhidi ya Moscow. NK Maribor watakuwa kwa Kiamboni dhidi ya wawakilishi wa Hispania Sevilla. Tuangalie kundi hili la A, je, mambo yakoje? Kisha turejee tuangalie kwa kitu, tuchambue kwa kina. Je, kundi hili jedwali likoje hadi sasa? Nani yupo kidedea? Nani ambaye ashikilia mkia? Mashine yangu inakataa kusonga ama vipi? Naam, Liverpool somo wapo kileleni hadi sasa, wakifuatwa karibu na Sevilla kisha Spartak Moscow wana jumla alama 6, huku NK Maribor wakiwa nje ya michuano hii ya klabu bingwa bara Ulaya. Hivyo basi macho bado kundi hili bado liko wazi.
Kwazi timu tatu za kwanza. Jana wajua ulimleta yule kijana yule Ben Yedder. Unamkumbuka ukimzungumzia miongoni mwa wafungaji wale wazuri akiwa na mabao 7 klabu bingwa barani Ulaya, na hata Sevilla hajaingia kundi hili, walicheza ule mchezo wa mondoano na Basaksehir, ile timu ya Adebayo, na wakashinda 3-2, alikuwa mojawapo wa wafungaji.
Naam, naam, naam. Naam. Naam.
Na kabla wao kucheza na Liverpool, unakumbuka mkondo wa kwanza dhidi ya Maribor waliweza kuwapiga vibaya sana kule Hispania, na huyo kijana Yede alifunga hat-trick.
Naam.
Sasa leo tena wanakwenda kucheza na Maribor. Alafu Hassan, kuna kitu kimejitokeza. Yule mkufunzi wao yule Berizzo Eduardo wamepata na umeona ana saratani ile ya korodani.
Wachezaji wanampenda, wanamchezea sana. Naam.
Sasa wachezaji wakicheza wanacheza kwa ajili yake. Uliona walipofunga bao la tatu dhidi ya Liverpool walikwenda wakamkumbatia.
Naam, naam.
Sasa wajua, unapocheza na mtu akilini inanipa nguvu kwamba Sevilla watapata ushindi ugenini dhidi ya Maribor waweze kufuzu. Liverpool inahitajia tu sare, ama hata ikifungwa na mradi Sevilla wasipoteze wataweza kufuzu.
Sare, naam.
Na Liverpool tunajua, tukitaja Liverpool Hassan, si unajua ni kina Salah.
Sadio.
Sadio Mane amekuwa akiachwa bench, lakini Salah na magoli, ukiangalia ligi magoli 15 mechi 12. Kuna Firmino jumla magoli 7 mechi zote ambazo amecheza.
Kuna Firmino.
Kwa hiyo nafikiri safu ya ushambulizi ya Liverpool ni nzuri. Ingawaje pale nyuma ngome ndio huwa inavuja kiasi. Utakuwa mchezo wa kupendeza Liverpool na Spartak Moscow.
Tuwasaidie wawekezaji somo.
Liverpool.
Liverpool na Spartak Moscow.
Yeah. Watapata ushindi dhidi ya Spartak Moscow. Hii Sevilla Maribor, unajua hivi timu kama Maribor vinanikumbusha nini? Apoel Nicosia, Benfica na Karabag. Kisirani sana. Unakuta tu kimekaza dakika zote 90. Jana unakumbuka Karabag ilikaza Roma, ilipata bao moja la kulazimisha.
Begi la bao moja.
Lakini Sevilla watapata ushindi.
Sivyo, kwa hivyo Liverpool.
Liverpool jedwali litasalia hivi hivi.
Tuendelee mbele, kundi la F. Tararararararara. Naam, kundi la F, Feyenoord dhidi ya Napoli. Feyenoord watakuwa nyumbani eh.
Na hapo nyumbani.
Kisha Shakhtar Donetsk dhidi ya Manchester City, viongozi wa ligi ya Uingereza.
Viongozi wa ligi kuu na Jumapili watakuwa Old Trafford baada ya kurudi kutoka ni Ukraine, eh?
Naam, tuangazie jedwali kwa kina, maanake Manchester City tayari washaingia, kwa hivyo hata hawahitaji hata kocha.
Na unajua hata walifuzu wakiwa na mechi mbili mkononi.
Kocha anaweza amua baki.
Hasa mechi yao ilitanguliwa waliifunga Feyenoord wakiwa nyumbani. Mwisho mwisho Raheem Sterling. Wasiwasi wangu kwa hiyo mechi hasa ni kwamba labda Guardiola atawapumzisha wale wachezaji wake akilenga derby.
Kina Silva, oh, ana jeraha, oh,
Huenda tukaona kina labda De Bruyne, kina Raheem, huenda tukaona labda kina Yaya ambao hatujaona muda mrefu. Na ndio kwa mwekezaji awe macho sana na mechi kama hii. Anaweza akaenda na ile fomu ya Man City na hapa akateleza, awe macho sana.
Bana,
Napoli, angalia Feyenoord pia na wao hawajapata ushindi.
Naam.
Wanacheza nyumbani. Feyenoord za mazao walikuwa wazuri lakini wameshuka. Sasa kinachokifanya mechi iwe tamu, angalia sana. Shakhtar wanahitaji nini? Sare.
Sare.
Na wapo nyumbani dhidi ya Man City.
Sare tu.
Sare tu. Maanake watakuwa na alama 10, hata Napoli ikishinda itakuwa na alama 9. Hilo kwa hiyo unaona ni kwa nini Shakhtar dhidi ya Man City ni mechi ngumu sana kwa Man City. Maana washafuzu, wameongoza kundi.
Lakini washafuzu. Si ngumu, si ngumu so. Kwani ukipoteza mchuano mmoja kuna shida yote? Shida yote.
Ndio nasema sasa Shakhtar wao wanahitaji nini?
Ushaingia.
Sare. Unaona? Napoli wako tabani, wanaweza wakaifunga Feyenoord na wasifuzu.
Kwa hivyo ubashiri wako?
Kwamba Napoli wanaomba ushindi, wawe na alama 9 na waombe Man City ifunge Shakhtar. Sioni Napoli watapata ushindi dhidi ya Feyenoord. Man City na Shakhtar Namwambia msikilizaji acheze ile inaitwa 1x.
1x.
Timu ya nyumbani ishinde ama ende sare. Lakini hilo achie Mola. Itakuwa mechi tamu sana sana.
Itakuwa tamu, itakuwa tamu sana.
Shakhtar na Man City. Wewe angalia kwa sababu ya jedwali.
Naam, tuendelee mbele. Ni michuano hii ya klabu bingwa bara Ulaya. Tuendelee mbele ambapo tunapata kundi la G ambapo Wareno wa FC Porto watakuwa nyumbani dhidi ya wawakilishi wa Ligue 1, ligi ya Ufaransa hii Monaco, kisha RB Leipzig ya Bundesliga wakigaragazana na Besiktas.
Besiktas ya Uturuki kina naam, bila shaka.
Besiktas. Tuangalie kundi kisha turejee au sio? Na tuangalie kundi. Besiktas wapo kileleni, washafuzu, washaingia katika mabano ya raundi ya pili katika michuano ya klabu bingwa bara Ulaya, lakini sasa FC Porto na Leipzig.
Washafuzu eh? Na Leipzig. Wa. Na sasa shida ni kwamba Leipzig wanasafiri. Porto wapo nyumbani.
Wapo nyumbani.
Wanahitaji tu sare. Kama Monaco itaweza kuifunga nini? Leipzig. So nafikiri ile kundi Hasani
Lakini so kwa vyovyote vile Monaco hawapo, washaondolewa.
waona hata Europa watakosa.
Watakosa.
Angalia Hasani, Monaco timu ambayo kwamba imekwenda mpaka robo finali, imekwenda mpaka finali, imeuza wachezaji kina Mbappe bana we.
Imekuwa ni akademia ile, manake imekuwa ikiuza wachezaji tu.
Sasa hata Europa hioni, maana ni Porto ama Leipzig mmoja wao atakwenda Europa. Na nilikuwa naona Porto, naikumbuka ile Porto ya Mourinho, Ben McCarthy ikitoa club ilikuja Old Trafford.
Mourinho.
Unakumbuka Mourinho akishangilia alipomfunga Man United.
FC Porto, eh?
Sasa angalia, una nafasi nzuri ya kuingia hatua ya 16 bora. Na nafikiri Leipzig weekend walipumzisha wachezaji wao, wakafungwa na Hoffenheim mabao 4.
Naam. Naam, naam, naam. Kweli, kweli.
Walikuwa wamepumzisha kwa sababu ya klabu bingwa. Wataweza? Tusubiri.
Kwa hivyo ubashiri wako somo?
Nafikiri Porto, naona Porto akivuka.
Ona Porto akivuka.
Porto naona wakijiunga na Besiktas hii ya Uturuki. Leipzig watatusamehe, waangalie Bundesliga.
Angalia Bundesliga. Naam, tumeuza makundi ama kuna kundi. Kundi la naam.
Na sasa kuna kitu kinanishangaza hapo. Unakumbuka Celtic ilishinda Anderlecht ugenini ikafungwa nyumbani. Porto ilishinda Monaco ugenini, sasa ipo nyumbani.
Turudi nyuma kidogo.
Mambo yanaweza akatokea kimiujiza muujiza. Kwamba wao Porto walipokwenda Monaco waliofunga ugenini. Sasa wapo nyumbani. Monaco inaweza ikaja nyumbani ikafunga na haiendi popote. Kama ambavyo tumeona Anderlecht haiendi popote jana na imefunga Celtic. Kwa hiyo wawe macho sana Porto dhidi ya Monaco, labda wanataka kuondoka kimiujiza miujiza kundi hili.
Besiktas tayari ashafuzu.
Shafuzu, nafikiri huu mchezo utaona baadhi ya wachezaji ambao hawakutumika sana wakipewa nafasi na mwalimu wao.
Je, lazima washinde mchuano? Si lazima.
Hakuna.
Kwa hivyo hakuna shinikizo.
Labda kuonesha tu kwamba wanaweka historia kumaliza na alama nyingi kwenye kundi lao. Lakini wao washafuzu. Sasa vita ni Porto na Leipzig.
Washafuzu. Na RB Leipzig. Na tuangalie kundi la ha. Tererere. Naam. Ehe. Real Madrid nyumbani.
Kila nikiliona ile kundi mkumbuka Ahmed Abula.
Mabingwa ashikilizi.
Kila nikiliona ile kundi namkumbuka Ahmed Abula.
Ahmed Abula.
Unakumbuka draw ilipotoka, Abula alikuwa ananiambia kwamba anaiona Real na Borussia. Nikamwambia hamna baba, Spurs itafuzu. Wewe angalia Spurs ilifuzu ikiwa na mechi mbili mkononi.
Wajua unavyosema hivyo ya kutazama na ako hapa tu.
Na kinasumbua kile Ahmed Junior.
Ahmed Abula Junior.
Sasa angalia Spurs, ndio maana ilisemwa sana na nafikiri anaiga nyayo zako.
Hongera bro, hongera sana.
Ilisemwa sana hii Real na Spurs iliongoza na bado ilienda Ujerumani ikaifunga Dortmund hata baada ya kuongoza. Ligi imekuwa ikitatizika.
Naam.
Sasa sijui Pochettino atachezesha kikosi gani dhidi ya Nicosia.
Dhidi ya mmenikosea.
Na hii Apol ni umenikosea ndio ambayo imeitoa Dortmund.
Mmenikosea.
Kwa sababu nakumbuka sare nyumbani na ugenini.
Na ugenini.
Na nahisi Real Madrid watapata ushindi. Kwa sababu gani? La Liga wamekuwa wakiteleza.
Naam.
Weekend hata baada ya Barca kwenda sare na Celta, wao walikwenda sare.
Tuangalie kundi au sio? Tuangalie kundi. Naam,
Tayari washafuzu Real.
Naam.
Lakini kinachosema ni kiasani. Manake ukiangalia hata kama watashinda watakuwa na alama 13, lakini Spurs inawazidia head to head. Ilikwenda sare kule Bernabeu na ikawafunga Wembley. Kwa hiyo Spurs imeongoza kundi, Real itamaliza katika nafasi ya pili, lakini mashabiki wa Real wana hasira sana. Mambo si mazuri La Liga, Ronaldo mambo si mazuri La Liga, na hata naambiwa kwenye mechi yao,
Si mazuri La Liga. Lakini mambo ni mazuri kwake klabu bingwa bara Ulaya.
na naambiwa unaona baada ya kwenda sare na Bilbao, nani alionyeshwa nyekundu?
Naam.
Ramos.
Ilikuwa kadi yake ya 24 nyekundu. Sasa kuna minong'ono kwamba yeye na Ronaldo palitokea na mpapurano. Ramos na Ronaldo. Ingawaje Ramos amejitokeza akasema sina vita na Ronaldo. Na lisemwalo lipo.
Tipo.
Kwa hiyo nahisi Spurs itapata ushindi dhidi Apollo umenikosea, na Real itaifunga Borussia Dortmund.
Umenikosea?
Itaifunga.
Somo. Tuzungumze kidogo tu kuhusiana na Borussia Dortmund.
Ulikokuwa majuzi.
Nilikokuwa majuzi. Kitumbua kiliingia mchanga wapi?
Apollo umenikosea. Sawa tuna Atletico Madrid na Karabag. Wewe angalia walikwenda kule, Apollo umenikosea, wakaenda sare.
Ukaenda sare.
Kisha wakaja nyumbani wakaenda sare.
Ukaenda sare.
Hizo alama walizozipoteza 4. Ukiwaongezea, angalia, 2 ukiongezea ungekuwa na 6. Halafu wao walipokuwa nyumbani dhidi ya Spurs Hasani, hata baada ya Spurs kufuzu iliweza kutoka nyuma na kuwafunga 2-1.
Naam.
Kwa hiyo nafikiri huenda labda wakadai kwamba wewe ujio wako kule Ujerumani ulichangia, ulileta kisirani. Maana hata ulipokuwa kule walikwenda sare mechi ya ligi. Walikuwa wanaongoza 4 wakaenda sare 4-4. Sijui watatafuta kisababu gani kingine.
Ilitarajiwa hapo mmenikosea kubanduliwa nje, au sio?
Na sasa unajua Paul umenikosea, hata Europa haendi.
Lakini sasa angalia, aendi
Angalia. No, akishinda, akimfunga Spurs, gola, akimfunga Spurs, no.
somo. Mabao mangapi? Mabao mangapi?
Sikiza sana. Hata akienda sare na Spurs atakuwa na alama 3. Ama vipi? Atakuwa na alama 3.
Atakuwa na alama 3.
Akienda Spurs sare, alafu Real ifunge Dortmund. Atakuwa anaenda Europa.
Ataingia Atletico Madrid, ataingia dimba la Europa bwana.
Na anaweza akamtoa Arsenal. Mambo hutokea.
Who knows?
Who knows?
Mpenzi mtazamaji, katika mitandao ya kijamii nilikuuliza je, Borussia Dortmund itajikwamua, atatetea hadhi yake dhidi ya Real Madrid? Kumbuka kwamba Borussia tayari washabanduliwa nje ya kiputa hiki cha klabu bingwa bara Ulaya. Lakini nakuuliza, maanake ni jina kubwa katika ligi ile ya Ujerumani, nakuuliza je, itajikwamua dhidi ya Real Madrid? Na ujumbe utausoma huwa Abdullah Ahmed, huwa chini.
Abula.
Anu Wanjiku anasema Real Madrid ni timu ambayo imejitambua, obvious itaongoza mabao 3-0. Korir underscore Lane anasema Real Madrid will win 3 points clear. Robize Dimora anasema siku hizi hamleti live game mbona? Tunapanga mikakati, yani hivi karibuni tuta bana bado Na swali ambalo pia ameliuliza Ukahama Michael, same question I wanted to ask, what happened Champions League, mbona vipi mazee michuano itarejea?
Bado mabichi. Ya tu watu ya makundu.
Hivyo basi kuwa na subra. Kista anasema hawezi kama Real Madrid watawashinda. Palma Kubuka, kwanza jana timu zimetunyima pesa. Hapa kwa Real Madrid naweka over 2.5, but Real watashinda hiyo mechi. Una ujumbe hapo ama jumbe zako, messages nini?
Wengi wamesema hususan nafikiri redio tutapeperushia redio Maisha Liverpool na CSKA Moscow. Abula alikuwa anasema nawafuatilia, salamu kutoka kwa Ahmed Junior, mjombake Salim na nyanyake kwa maana bibi yake yule Zuena, na wanatizama kipindi. Na Ahmed Abula huyo anakwenda ili kizo wa mfupi, hii yake kama mwezi.
Bana we.
Atarudi tu.
Atarudi tu eh. Mwenda tezi na omo marejeo ngamani.
Marejeo ni hapa. Naam.
Lilian Kwendo anasema na Liverpool, nataka kujua na Liverpool mambo yatakwendaje?
Nafikiri watapata ushindi. Uliona kama Man U alihitaji sare jana lakini wakapata ushindi.
Tapata ushindi.
Liverpool wanaweza wakapoteza ndio wakafuzu, wanaweza wanahitajia sare lakini wataifunga Spartak Moscow.
Bethuel Masia anasema hapa Real Madrid kichwa, Dortmund walikufa kitambo. Dennis Shonko huyo anasema semaje, Dortmund haipo hai kabisa. Real Madrid inatamba na itatamba hadi juu, ndani ndani ndani. Msalimu Somwako Hasani mwana wa Ali. Matara Innocent alikuwa mwandalizi wa kipindi kanihepa bwana, anasema ambia Mwadime awe na subra. Arsenal ni leo wanacheza Borussia, anauliza kwani Arsenal wanacheza leo? Borussia Dortmund bahati ya msimu huu balaa ni wengi sana.
Hii kuonesha kipindi hiki mashabiki wa Arsenal ni wengi kiasi hiki ama ni wachokozi tu hawa?